Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la tano msimu huu. Unafahamu mnyama Simba wapo juu pale nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiendelea kumfukuzia kinara ambaye iko juu hapo, nazungumzia Young African mwenye jumla ya alama 57, tofauti ya alama 8 tu ambazo wanapishana safari hii, ukiweza kushuhudia Yanga akienda kupata mfululizo wa sare tatu huku zikiweza kumnufaisha wekundu wa Msimbazi kwa idadi ya pointi ambazo zinaendelea kupungua kwenye kumfikia na kuweza kuhakikisha wanatoa taji lao la tano msimu huu. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi pia wanajiandaa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, na wamekuwa wakiendelea kukiimarisha kikosi chao huku wakitaka kuweza kuongeza nyota wengine wapya ndani ya kikosi chao kwa ajili ya mashindano yajayo ya klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye aliondoka na kuelekea kule nchini Misri kwenye klabu kubwa kabisa ya Al Ahly. Usajili wake uliweza kutikisa Afrika nzima kuhusiana na Luis Jose MIQUISSONE kuweza kutua ndani ya kikosi cha Al Ahly. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea ni kuhusiana na Luis Jose MIQUISSONE kuweza kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya namba kuwa ngumu chini ya kikosi hicho, ukiweza kushuhudia apewi nafasi kubwa ya kucheza kwenye michezo ya huko nchini Misri kwenye ligi kuu pamoja na makombe mengine kama klabu bingwa barani Afrika. Amekuwa akitokea mara chache sana na kwenye mechi ambazo hazina uzito, kwa hiyo wanafikiria kama kiwango chake akijitoshelezi kuwa pale ndani ya Al Ahly, hivyo wanataka kumrudisha kwa mkopo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Luis Jose MIQUISSONE mwenyewe pia ameweza kufunguka baada ya kuweza kusikia taarifa hiyo na akaweza kutoa maneno yake ya uthibitisho kama kweli anarudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa Luis Jose MIQUISSONE, na nukuu kile ambacho alichokisema kuhusiana na yeye kuweza kurejea ndani ya kikosi cha mabingwa hawa wa nchi. Anasema kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika, hata niko hapa Al Ahly wamekuwa wakiuliza kuhusiana na Simba, mienendo yao, mfumo wao, namna ambavyo inaendeshwa, na wamekuwa wakiweza kuisifia kwamba ni klabu ambayo inakuja juu kwa kasi na italeta upinzani mkubwa kwa vilabu ambavyo ni vikongwe. Mimi Simba ndio imenipatia ukubwa, imenipatia jina, ndio imenipatia mafanikio haya ambayo niko nayo leo hii. Kurudi kwangu Simba sio kwamba nimeishiwa, bali ninarudi sehemu nyingine kuweza kutengeneza ukubwa, kuweza kusogea mbele zaidi. Simba sio kwamba kurejea kwangu mimi kiwango changu kimeisha, bali wameona sehemu sahihi wa kuweza kunirudisha na kuongeza kiwango changu ni kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Ni kweli narudi kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba na imani nitaisaidia klabu ya Simba kuweza kufikia yale malengo yao na wataweza kuni Kwa hiyo kwa kauli hii inadhihirisha wazi kwamba Luis Jose MIQUISSONE tayari ameshaweza kukubali mwenyewe kuweza kurejea ndani ya kikosi cha mabingwa hawa wa nchi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.